Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja katika ubora.
Gari waliokamatwa nao washtakiwa katika kesi ya jinai namba 1/2019 ya kusafirisha shehena ya dhahabu kilo 319 zenye thamani ya shilingi bilioni 27.18 na fedha taslimu shilingi milioni 305 imesababisha shauri hilo lishindwe kuendelea kusikilizwa baada ya pande mbili kuvutana kwa hoja mahakamani. Hatua hiyo ilifikiwa Aprili 29 baada ya shahidi namba 1 Maximilian Katabazi kuanza kutoa ushahidi wake katika kesi hiyo chini ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya mkoa wa Mwanza Roda Ngimilanga. Wakati akiendelea kutoa ushahidi wake katika mahakama hiyo, shahidi huyo ambaye ni mlinzi katika eneo la kivuko cha Kigongo aliyekuwa akiongozwa na wakili wa serikali Jacqueline Nyantori alimuuliza kama gari hilo lililokamatwa siku hiyo ya tukio Januari 4 mwaka huu katika eneo hilo la kivuko anaweza kulitambua, na shahidi kajibu kuwa ndiyo. Ndipo aliomba mahakama kalitambue gari hilo. Baada ya kutoka nje kulitambua gari hilo ili mahakama ijiridhishe, wakili wa utetezi Steven Makwega alipinga gari hilo ambalo ni kielezo PH3 lisipokewe katika mahakama hiyo, akidai kielezo hicho kilishatolewa awali kwa washtakiwa wanne waliokiri kutenda kosa Machi 27 mwaka huu kutiwa hatiani na mahakama na lilikuwa haliwahusu washtakiwa hao wanane waliobaki. Kutokana na hali hiyo, wakili Makwega aliiomba mahakama kuzungumza na wateja wake. Baada ya kuzungumza nao, aliiambia mahakama kwamba wameghadhabika na uamuzi huo, hivyo wanapeleka pingamizi lao Mahakama Kuu kukatia rufaa uamuzi huo na hawapo tayari kuendelea kusikiliza kesi hiyo.
Cha kupimia vito vyote hivyo vilikuwa admitted against the first, second, third and the fourth, na viko kwenye rekodi ya mahakama. Sasa leo ukitaka kulazimisha vitu hivyo vitumike dhidi ya watuhumiwa ambao kimsingi walidhikana katika hoja za awali, tunaona kwamba haiko sahihi hilo. Ndio maana tukasema kwamba maybe labda sisi hatuko sawa, labda mahakama iko sawa, twende Mahakama Kuu tukatoe hicho kilio chetu Mahakama Kuu, kwa sababu ndio appellate court itasema kama sisi tuko sahihi ama labda upande wa jamhuri wako sahihi. Kwa hiyo tumeambiwa tuje tarehe 14 tupate uamuzi mdogo wa mahakama juu ya hilo. Kwa hiyo tunasubiri uamuzi wa mahakama, lakini nia yetu sisi ni kwenda Mahakama Kuu.
Mkurugenzi wa makosa ya rushwa na utakatishaji wa fedha katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Fredrick Manyanda, alidai kielezo kwa mujibu wa sheria mashauri madogo ambayo hayamalizi kesi hayaruhusiwi kukatiwa rufaa Mahakama Kuu, bali kinachofanywa na mawakili hao ni kuchelewesha kesi.
Au ukitambua hicho kielelezo ambacho tayari ilishakipokea kwamba kiwezi kurudi tena kuja kutolewa mara ya pili tena, ni uamuzi mdogo au malizi shauri. Maamuzi ya namna hiyo yalishazuiliwa yasikatiwe rufaa ili kuepusha ucheleweshaji wa mashauri. Vinginevyo ingekuwa kila hoja ilivyokuwa nakuja upande huu hujalizika unakata rufaa na huu upande mwingine hujalizika unakata rufaa, shauri itaisha lini? Maamuzi haya sheria ilishafanywa marekebisho mwaka 2002 kwa sheria namba 25 ifanyia marekebisho sheria ya mahakama za mahakimu, Magistrates Court Act, kifungu cha 43 kidogo, kifungu kidogo cha pili kiliongezwa mle ambacho kinatamka bayana kwamba kwenye mashauri ya jinai hairuhusiwi kukatia rufaa hoja ambayo haimalizi shauri.
Baada ya mabishano ya hoja hizo, hakimu Ngimilanga alisema atatoa uamuzi wake baada ya siku 14 iwapo ataenda Mahakama Kuu au la.
Subscribe MCL Digital.